Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa na mchambuzi wa soka nchini, si mwingine huyu ni chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILEE. Nitakuwa naye hapa kuzungumza naye mambo mbalimbali. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na Morris. Tunafahamu kwamba Taifa Stars imetoka kucheza michuano ya hatua ya makundi kwenye michuano ile ya kufuzu fainali za kombe la dunia, na wamecheza dhidi ya Niger, wamepoteza kwa bao 1-0. Malalamiko yamekuwa ni mengi sana kwa upande wa kocha. Wadau wengi wa kimichezo wanakuambia kwa sasa kocha Hemed Morocco atupishe kidogo, tulete kocha mwingine kwa ajili ya mafanikio ya timu yetu ya taifa. Yeye AMBOKILEE atakuwa na maoni gani? Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye zaidi. Chuma cha Mjerumani, uko vizuri?
Yeah, nashukuru Mungu niko safi.
Mbona kinyonge sana?
Ah, niko vizuri.
Uko vizuri?
Yeah, niko vizuri.
Mechi ya jana umetazama?
Unyonge unatoka wapi? Na mimi ni chuma cha Mjerumani. Kimoja tu Tanzania.
Kimoja tu Tanzania.
Yeah.
Mechi jana uliitazama?
Yeah, ni kweli. Ni mechi ambayo niliitazama, haikuwa nzuri kwetu kwa matokeo ambayo tumekwenda kuyapata ya kufungwa, lakini viashiria ambavyo niliviona ni kutokana na timu yetu kutokuwa na wakati mzuri. Kikubwa ambacho nimekiona ni fatiki kubwa ya wachezaji, kwa maana ya kwamba uwajibikaji wa kukimbia katika maeneo mengi kuwafanya Niger wasiwe na uhuru ilikuwa ni changamoto kubwa sana, na ndio maana ukiona hata goli ambalo tumeweza kufungwa jana ni sawa na mtu ambaye akili nataka mwili hautaki.
Ndio.
Ya unaona Baka, Jobu, Kapombe, mpira ambako ulikotokea ule mpira unapigwa unatembea, tunauangalia ule bwana jamaa na score. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni akili nataka mwili hautaki.
Ndio.
Nachoweza kukisema ni fatiki kubwa ambayo tuko nayo. Kumbuka timu ya taifa ya Tanzania, kikosi chetu hiki ambacho tuko nacho ambacho tunaamini kina experience, tunaamini kina ubora, lakini kikosi ambacho ni ilizi ya mganga, yaani kwamba ikipotea hiyo timu utaona inafatiki, ikipotea hiyo timu unaona inafungwa. Hatuna kikosi mbadala kwamba sasa hawa tumeona katika mashindano ya CHAN, hawa tumeona katika mashindano ya kujiandaa Afrika ya Kusini, katika mashindano ya COSAFA, CECAFA, lakini pia pre-season yao ya kujiandaa ya siku 10 Egypt, unaona kabisa bado ni kikosi kile kile, kauka ngoni kuvae.
Ndio.
Kwa hiyo leo nitakuwa ni mtu wa ovyo nikianza kuiponda timu ya taifa ya Tanzania kwamba makocha hawa hawafai. Haiwezekani.
Ndio.
Lazima tuangalie makocha hawa wana asset za aina gani, yaani wana wachezaji au crew ya wachezaji wetu ikoje. Sio kila mtu anaweza kumuita timu ya taifa akakupa kitu bora, na ndio maana kunakuwa na malalamiko, hana experience, si ndio? Hana ubora. Taifa letu lina wachezaji wenye ubora. Leo hii Samatta anacheza, kuna muda sasa, hivi nikisema na staff itakuwaje? Lakini ndio muda wake wa kutundika daruga huu. Mbwana Samatta, Simon Msuva, hawa walikuwa ni wachezaji ambao tunawastaafisha kulingana na wachezaji bora ambao tunaowazalisha. Kwa hiyo unakuja kuona timu yetu katika mechi ya jana tumecheza chini ya kiwango. Sawa, tumeshambulia kweli, lakini hao tunakwenda kutumia nafasi ni moja kati ya kilio kikubwa sana ambacho tuko nacho.
Ndio.
Wako kina Clement Mzize, wako kina Selemani Mwalimu, kina Mbwana Samatta na wengine. Je, wana ubora gani? Sasa hivi je, tunajivunia wachezaji gani katika level ya Afrika wana ubora wa kuscore? Hatuna. Sasa hapo Morocco akafunge yeye.
Si wapo akina Clement Mzize pamoja na Selemani Mwalimu.
Wana ubora gani wa kuweza kuscore yani muda wote? Maanake mpaka dakika hii Samatta tuko naye, si ndio? Lakini kwa ubora wake aliokuwa nao nasema ni aheri tumchukue Soa, licha ya kuwa sio raia wa kwetu, umeelewa vizuri, lakini ana ubora wa kuwa mshambuliaji. Lakini yeye mwenyewe Soa kama Soa, je, nyuma azunguka na kina nani? Tumekuwa na kilio cha muda mrefu sana. Samatta akija national team haperform vile ambavyo alikuwa ana perform wakati uko Mazembe. Lazima tuangalie Samatta ambaye alikuwa anazungukwa pale Mazembe, alikuwa anazungukwa na kina nani? Kwa unakuja kuona kikosi chetu bado kina changamoto ya ubora. Huu sio muda wa kukashifu wa makocha. Makocha wetu kwanza wamefanya kazi kubwa sana.
Kwa mara ya kwanza tukashinda mechi walau moja michuano ya CHAN. Kwa mara ya kwanza tukaenda mpaka hatua robo fainali na tumetolewa na timu ambayo ni bingwa Morocco. Hakuna mtu ambaye afahamu ubora wa Morocco kwenye uwekezaji na ubora wa wachezaji duniani. Morocco amo, si ndio?
Ndio.
Sisi tukitaja wachezaji wenye ubora duniani, sisi tumo? Hatupo. Una beki kama Ashraf Hakimi unaye? Hatuna. Una wachezaji kama kina Ibrahim Diaz? Hatuna. Sasa utakuwa ni mtu ambaye ni mweu kupindukia kuanza kusema kocha hao hawafai. Umenipata vizuri?
Ndio.
Wachambuzi waandamizi waache mihemko ya hovyo kabisa. Huo ni uhalisia na nitawaambia ule ukweli. Natamani nione wachambuzi hawa wakianza kushinikiza wai taifa letu hatuna ligi ya vijana ambao sio gombania goli, kwamba wiki mbili mechi ligi za vijana imeisha. Haiwezekani. Wachambuzi hawa nilitamani kuona wanasema ligi ya vijana ambayo imemalizika katika uwanja wa Chamanzi, tuna vijana wangapi ambao wamekuja juu kuwafanya hawa wachezaji kutoka nje wanakosa nafasi?
Ndio.
Hakuna. Nini maanake? Tunakwenda kuzungumza kwa mihemko, hatuwasaidii makocha. Timu ya taifa ya Tanzania hata haja Jurgen Klopp, hii timu ya taifa hata aje Pep Guardiola, hata aje Mourinho ambaye akafukuzwa na Fenerbahce hivi juzi, hata aje kocha yupo unamjua wewe, hata aje kocha gani, hatuwezi kutoboa.
Changamoto inakuja kwenye kikosi.
Una kina nani? Au unamtaka Offen Shikola na ubora gani Shikola? Unamtaka Yaya Zaidi, sawa, na ubora gani Yaya Zaidi? Unamtaka Msuva, Msuva na ubora gani katika renki ya Afrika? Afrika ana ubora gani?
Lakini kikosi hichi hichi ambacho watu wengi wanakilalamikia ndio hiko hiko ambacho walikuwa wanakisifia kwenye michuano ya CHAN.
Yeah.
Kuna tatizo sasa hapo?
Watu walikuwa nakisifia kile kikosi pasipo kuangalia, je, tuna wabadala wapi, wakina nani? Yaani leo tunasema Jobu, Ibra Baka watapumzika, wanakuja hao wengine. Ibra Baka na Jobu, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ni machuma yale, kwamba yachoka anafanya tu kazi. Haiwezekani. Leo tukisema ile crew ya nyuma yote ile inakaa benchi, wanaanza wengine, tapigwa kama ngoma mechi zetu. Tuna wakina nani? Tuna Ibra Baka, sawa, amecheza Abdulrazak Hamza tu bwana, sikiliza, Kagoma huyu kacheza sana bwana Hamza, wewe kacheza namba 6.
Ndio.
Tunakuja kupata taarifa kwamba eti Hamza alikuwa na malaria. Alikuwa na malaria, haiwezekani, ubora mdogo. Unaelewa vizuri? Na ndio maana mimi nilipiga vita sana. Watu wanasema, oh, unajua Hamza alishawahi kucheza namba 6. Hivi mnajua namba 6 nyie? Kagoma apate zile kadi kwa bahati mbaya. Kulinda back four sio shughuli ndogo. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Leo unakuja kumtukana kocha kwamba ni hii tupate makocha kutoka nje. We ni mwenda wazimu mchana kabisa. Hujui mpira, unafuatilia mpira kwa mihemko.
Kwa unachokisema inamaanisha bado tuendelee kumpa muda Hemed Morocco.
Sio kumpa muda Hemedi Morocco. Sawa? Yaani Hemedi Morocco hafundishi wachezaji fungeni hivi. Na ndio maana wenzetu ambao wameendelea huje kusikia timu ya taifa ya kambi siku 10. Ila ni kwetu sisi Tanzania. Utasikia oh, timu yetu haijakaa muda mrefu wachezaji elewana. Sikilizeni nyie. Watu wanakutana, wanashinda, wanarudi kwenye timu zao Ulaya huko. Kwa hiyo Ulaya anachezea mbinguni. Ni mambo ya kishamba kwenye soka la Tanzania na ni ujinga kupitiliza. Mchambuzi kabisa anaweza kumkosoa kocha Hemedi Morocco, hana ubunifu. Ubunifu upi? Amweke nani pale? Aya, huo ubunifu akiufanya tunachukua AFCON? Hakuna. Kwa ifike mahali tunapokuwa tunasifia tuangalie tumecheza na nani na kwenye hatua zipi, na tuende katika jicho la tatu, kikosi chetu hiki kocha wetu anahangaika kwa kiasi gani?
Ndio.
Kocha anamuona hatulii. Unaelewa vizuri? Lazima tuheshimu ukanda wa magharibi wametuzidi ufundi. Huo ni ukweli, hata kama tumewazidi renki za FIFA au za CAF, wametuzidi ufundi. Mechi ya Madagascar na Tanzania, si tuliwini mechi, wenzetu waliwini game, walituzidi skills za mchezaji mmoja kwenda mwingine, na ndio maana ukaona tumewafunga, lakini kwenye kupossess, tazama ambacho kimekwenda kutokea. Sasa leo wewe unatoka na mapanga yako na kumsema kocha Morocco na benchi la ufundi, hata tukupe wewe mchambuzi timu hiyo hapo unafungwa. Huna jipe la kutuambia.
Ndio.
Twende kwenye mfumo. Ligi yetu ya vijana kwa hivi sasa ikoje? Huu sio muda kwenda kusema leo mashindano ya mashule UMISETA na UMITASHUMTA, ni mambo ya kizamani hayo. Lazima tuwe na mifumo bora. Tunao wataalamu katika soka letu, wakaangalie wenzetu ligi zao za vijana zikoje.
Ndio.
Yanga inataka matokeo chanya, Haiwezi kasema wewe kijana, kwa sababu TFF ameweka sheria, njoo uanze kosi cha kwanza. Yaani wacha wamwache Boyeli wa kuweka wewe kijana, upati nafasi kwa kupendelewa. Ndio yale yale vijana wa Tanzania hawa wananyimwa namba. Yaani Simba taka matokeo mweka Wesu wa Wesu. Maema akae benchi serious kabisa. Haingia akilini. Wamemleta Maema kufanya kazi gani?
Mm.
Unaona kabisa wachezaji wazao wakiwa wao kama wao wana changamoto kubwa.
Mm.
Sifa ya mchezaji Mtanzania acheze eneo dogo la kiwanja, huko kote azungukwe na watu ambao wametoka katika misingi sahihi ya mpira.
Mm.
Ndo haya tunarudi pale pale, tukisema ukweli tunaonekana tunawadharau wachezaji wetu.
Lakini pia kuna kipindi kulikuwa na hoja inayosema kwamba kuwepo na namba kubwa ya wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu ndio sababu kubwa inayofanya wachezaji wetu wazawa kukosa kujiamini wanapopewa nafasi kwenye hizi timu zetu.
Ipi hiyo? Yeah. Wachezaji wetu tunaposema wanakosa kujiamini, maana yake mafunzo walioyapata huku chini ni sana. Mwanafunzi ambaye amefaulu kidato cha 6 au cha 4 alikuwa anaigilizia, hana lolote kichwani.
Kiwa unamaanisha nini?
Sawa, misingi sahihi ya kuwafundisha wachezaji wetu.
Mm.
Mchezaji hafundishwi danadana tu na how na control mpira, anafundishwa mpaka mental skills.
Mm.
How unatakiwa kuwa na confidence kwenye mechi, unatakiwa ucheze vipi.
Mm.
Kocha wa Simba sio mjinga, alisema anataka mchezaji mwenye X factor, ndo hao sasa. Yaani nyakati ngumu kocha, si ndio?
Mm.
Anaona kabisa hapa mimi nimefeli, nafanyaje? Mchezaji anakwenda kufanya maamuzi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Tunaye sisi pale timu ya taifa tunaye? Hatuna. Maanake timu ya taifa ya Tanzania hatuna mshambuliaji kiungo kama Pacome Zouzoua. Sawa?
Mhm.
Timu ya taifa ya Tanzania hatuna kiungo mshambuliaji bora kama Jean Charles Ahoua. Nakupa mfano mdogo sana.
Mhm.
Jana tumepata mipira mingi sana iliyokufa, tumeshindwa kuitumia. Yaani mipira ya kutenga ambayo kwenye eneo zuri kabisa. Kwa nini? Hatuna wachezaji wenye sifa hizo. Maanake bado unakuja kuona kama tungekuwa na mtu kama Jean Charles Ahoua, jana tungeshinda hata 3-0. Tumepata mipira mingi sana ya kutengwa kwenye maeneo mazuri.
Ndio.
Maanake nini? Huko chini nani kawafundisha hawa wachezaji? Walikuwa na ligi gani bora ya kufanya washindane kwa ajili ya mashindano? Hatuna. Maanake nini? Lazima hawa watu tuangalie kule chini. Unapokuwa na mponda Morocco na crew yake, angalia, je, una ligi ya vijana bora? Sawa, ligi ya vijana imekuja kama bonanza juzi Chamanzi. Hakuna kijana yoyote aliyevutia. Kuna kipindi kule bwana mdogo hata Makambo alikuwa Mtibwa Sugar.
Mm.
Alikuwa top scorer mashindano ya under 20. Kafanya nini mpaka saizi? Unaelewa vizuri?
Ndio.
Lazima tujihoji. Kwenye kuandaa wachezaji huwezi ukavuna wote, lakini kuna at least robo unaweza ukaipata. Tunao akina nani? Bado ukiangalia kina Novatus namna ambavyo anavyocheza. Wewe Novatus Yanga anacheza hapa, Novatus. Ndio nakuuliza wewe hapa. Novatus Yanga Africans namba ana kwa mpira ule. Hachezi pale. Unaona vizuri?
Mm.
Yaani unakuja kuona bado kuna changamoto ya maandalizi. Ndio maana mimi nasema wachezaji wetu wazawa wanapokwenda huko nje hawaendi kwa ubora wao, wanaenda kwa connection.
Ndio. Mm. Sio bora ambao unaamua.
Subutu yako.
Lakini
Selemani Mwalimu kashindwa kucheza kwenye timu Wydad ambayo ni mbovu ile.
mm.
Kashindwa kuonyesha ubora wake. Alafu unadanganya watu amekuja kwenye timu kubwa Simba, renki namba 5 Afrika, sawa, atupe ubora, amefanya nini? Alafu kibaya zaidi ushabiki wa Simba na Yanga.
Mm.
Amefanya kitu cha kawaida sana jana. Influencer wa Simba anaweza kupandisha clip ya Selemani Mwalimu, huyu ni bonge la mchezaji, bonge la mchezaji kuja kucheza ligi ya ndani hapa.
Lakini pia Simba si ni klabu kubwa.
Nisikilize, nisikilize, acheni ubishi, acheni kudanganywa. Nawaambieni ule ukweli. Simba waliwini wakati wanachukua ubingwa mara 4 mfululizo, mitandao ya kijamii ilikuja kwa nguvu, wakawatengeneza mapropagandalist wengine mpaka wapo kwenye vyombo vya habari, kazi yao ni kusifia na kufunika maovu. Ndo haya kila siku. Msimu uliopita Simba amesajili wachezaji 14, 15, msimu huu 14. Tunaomba tu dua hapa saizi kwamba hali itakuwaje. Mapropaganda wameshindwa kuambia Simba ukweli. Sikilizeni, brandi yenu mliokuwa nayo, ukubwa wenu mliokuwa nao Afrika, mnapaswa kwenda kunyang'anya pale Mazembe, mkanyang'anye Mamelodi, mkanyang'anye Orlando. Ndo saizi yao Simba. Aseki kachukue mtu katoka robo finali, yale yale mchezaji ambaye kaachwa, unakuja kumsikiliza kama ngano. Umeona? Umeenda kumchukua mchezaji wapi? Kenya huko, Bajabeli, pancha mwili mzima. Wategemea nini? Sio hadhi ya Simba, ndio uhalisia, sio hadhi ya Yanga kwenda kumchukua mchezaji ambaye ana pancha, manake hata kwenye kuscout Ulikuwa na scout tu wewe moja kwa moja kwa ufuatilii sifa.
Ndio. Mm.
Jamani, kama vio vinataka mwanafunzi wa kujiunga awe na angalau D4. Hivi sasa tuangalie hayo mambo. Lazima tufike mahali tunaangalia sifa za muombaji level fulani. Anayetaka kozi ya science, si ndio?
Ndio.
Asiwe amefaulu somo la Biblia. Masomo ya science unafika unaweka vile. Wewe umefaulu Bible College sawa, alafu ukasomea science.
Ukasomea science.
Haiwezekani. Maana hata mpira uko namna hiyo. Kwa lazima tuangalie ligi yetu ya vijana ikoje. At least miaka 14, mwisho 17, kwa sababu miaka 17 mchezaji anapaswa kucheza ligi kuu. Ndio kina Lamine Yamal hao. Miaka 17 kina Lamine Camara. Miaka 17 wapo kwenye ligi za ushindani Burkina Faso huko miaka ya nyuma. Why sisi hatupruni huku chini tuwalete wachezaji kuwarahisishia kazi makocha? Eti kocha hafai, bora aje kocha kutoka nje ya nchi. Uchanganyikiwa nini? Huyo kocha nje ya nchi katufanyia kitu gani nchi? Ukiondoa hawa makocha wazawa. Tumefuzu kwenda michuano ya AFCON. Tumeenda kumtoa mshambuliaji ambaye tumemficha sisi, anasumbua Bundesliga. Grass. Si ndio?
Ndio.
Tumekwenda kumficha sisi, tumekwenda kufuzu sisi, hajafuzu. Mnataka shukrani ya aina gani? Sasa huu ndio muda wa wachambuzi kupigia kelele mambo ya msingi. Sawa, sio kutafuta kiki za kihuni.
Ndio.
Tuangalie ligi yetu ya vijana. TFF tuwape mawazo chanya. Tusaidiane kujenga mpira wetu. Tunakuwaje na timu ambayo ni bora zaidi kuliko kutukana makocha. Kocha hafai. Julio juzi kawachana watu hapa. Kawachana juzi Julio hapa. Na ukitaka ujue mmoja kati ya watu wenye changamoto kubwa ni waandishi wa habari. Leo hii wanaweza kumsifia Miki. Ndio anaaminika. Miki anajua taarifa za ndani, wewe Mtanzania hujui. Wewe ni muhuni tu. Ufai kwa mwandishi wa habari na mwandishi wote alalamike. Haiwezekani. Yaani TFF waona ni vyema wamwite Miki. Mwandishi mwandamizi Tanzania anamuona tu shawa ambaye hafai. Miki kapa. Na mimi nampongeza, amejitengenezea mazingira. Sawa, lakini ameshatudogoresha sisi. Unajiita senior mwandishi, TFF hawakuamini. Wanaenda kumuita Miki, Miki kaa pale kunywa na maji tusikilize hoja zetu. Tupe ushauri. We muuni, nenda kaka kuleta ndani. Haiwezekani. Unaelewa vizuri? Sasa leo unaenda kumshadadia mtu sawa. Unajifunza nini? Yale yale kukaa jirani na mahakama sio kujua sheria. Nimeshakamata hii kitu. Ni mambo ya kipuuzi kabisa. Basi muungane, hao mnaanza kujadili mambo ya msingi. Kwamba sisi waandishi tunazidiwa wapi na waandishi kutoka nje.
Ndio.
Kwamba tunapataje vyanzo? Simba wananiamini vipi? Yanga wananiamini vipi? Bodi ya ligi na TFF wananiamini vipi? Hakuna zaidi ya kumnyenyekea tu mtu utafikiri hujasoma. Ndio yale, ndio maana bodi wakaja tunataka ithibati. Na ukiangalia na ushahidi wengine ithibati wanazo, lakini bado maarifa ni madogo. Maana yake kusoma swala lingine, lakini kutuletea kitu ambacho umekisoma ni jambo lingine.
Kabisa.
Ni mambo ya kihuni kabisa. TFF hawakuamini, wanafanya kazi gani? Haiwezekani. Ni muda kukaa na kufikiria. Miki amekuja, katafuta eneo lake, kapiga. Unamsifia mwandishi wa Afrika, wewe unakaa Ulaya. Na kunyenyekea vitu vya kipumbavu. Mimi nikaona waandishi wengine kana takataka kabisa hizi. Haiwezekani. Na mind mwandishi yoyote na nina hoja za kujibu. Haiwezekani. Yote kwa sababu gani? Ndio yale yale unakwenda kutukana makocha wako. Huangalie mfumo wenu nyie ukoje. Leo tunamtetemekea Soa. Ligi hakana sana ya kwetu. Sisi ligi yetu ni bora kwa sababu ya mafuta na zama tuko nao.
Ndio.
Leo hii ndio maana nikasema hata wale Kongo wana haki ya kung'oa viti, na mimi nawapongeza kung'oa viti Kongo. Kwa nini? Kongo ameangalia wana wachezaji bora na wao. Licha kwa tempa kwamba why tumefungwa nyumbani. Unaelewa vizuri? Lakini wana haki ya kung'oa viti. Wewe una mtu kama Mayele nchi. Au una mtu kama Mayele mshambuliaji wako Mayele. Mayele anakwenda kuingia dakika ya 80. Anatoka Babu Bakambu, anaingia Fiston Kalala Mayele ambaye ni mshambuliaji bora ligi ya mabingwa. Ni top scorer ligi namba 1 barani Afrika, Egypt. Unaelewa vizuri? Na juzi tu kuwashona hapa Ali.
Ndio.
Yaani kwa ubora ule unao. Lakini unaweza kusema hapana. Wana mtu kama Max, wewe Max Kongo kwetu hapa chezi. Una kiungo kama Max timu ya taifa, huna. Cote d'Ivoire. Angalia mambo. Tunamuimba Pacome Zouzoua. Lazima tuangalie Pacome katengenezwaje sawa na kipaji. Kimeendelezwaje?
Mpaka kocha wa Simba sasa nataka X factor kama ile. Kwa nini? Ana mtu ambaye anaweza akaamua game anytime. Unao watu. Sisi kazi kushangilia mambo ya kijinga tu, haiwezekani. Kwa ifike mahali tubadilike.
Ndio.
Ligi bora ya vijana ndio itakayotunyanyua. Hata kama hawa wachezaji, yani leo tuone Simba ameangalia kule, Yanga wameangalia kule. Kwenye ligi ya vijana bwana kuna kitu bwana huko. Tumeona kuna mtoto mmoja huko Geita, ligi ya vijana chini ya miaka 14 udogo ana kitu.
Anatufaa.
Hasa ligi hauna, unaenda kumtukana kocha. Wakati wewe unakula kwa sababu ya Simba na Yanga hapo.
Changamoto.
Sio, unaelewa vizuri? Yes, ndio uhalisia. Lazima tuseme ukweli kuuponya mpira wetu.
Lazima tuseme ukweli kuuponya mpira wetu, ndivyo ambavyo chuma cha Mjerumani anasema. Na mimi nataka tuhame hapo kidogo kwenye timu ya taifa, Taifa Stars, turudi kwenye michuano yetu sasa ya ndani.
Yeah.
Tunafahamu hivi karibuni tu hapo ligi kwa msimu mpya wa mashindano ya 2025 2026 unakaribia kuanza, na mechi ya ufunguzi ni mechi ya Ngao ya Jamii ambapo tunaenda kushuhudia dabi ikiwa ni mechi ya kwanza kabisa ya mashindano kwa msimu mpya wa mashindano. Dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, wachezaji ni wapya kwa timu zote mbili. Tunafahamu wamefanya usajili. Hii inaenda kuwa ni mechi ya namna gani? Tunafahamu sajili ambazo zimefanywa na Simba, lakini pia sajili ambazo zimefanywa na Yanga. Dabi hii kwenye Ngao ya Jamii inaenda kuwa ya namna gani msimu huu?
Ni dabi nzuri ambayo ina kazi kubwa sana kwa wekundu wa Msimbazi, Simba. Watanzania wote wanafahamu kwamba Simba imegongwa mara 5 na Young Africans. Simba kuifunga Yanga kwa sasa ni stori kubwa sana, gari kugonga treni, yani treni kugonga gari, kitu ambacho ni kigumu sana, ila gari kugonga treni ni stori ambayo inajulikana. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa nini maana yake? Simba ina kila sababu ya kujihoji, wapi imekosea katika mechi 5 mfululizo, na je, inaingiaje katika hii mechi? Na moja kati ya kitu cha hatari sana ni kuona kwamba inakwenda kukutana na Yanga ambayo nje ya uwanja wako pamoja, kuanzia viongozi mpaka wanachama, na hata kwenye pitch bado unakuja kuona ni Yanga ambayo haina mabadiliko kama Simba. Unaelewa vizuri? Kwa sababu Simba imefungwa mara 5 mfululizo na Young Africans ni kutokana na ubora wa Simba kuwa mdogo, yani Simba kuwa mbovu. Yani Simba imefungwa na Yanga mara 5 mfululizo kwa sababu ya Simba kuwa mbovu. Sasa msimu huu kwenye ngao ya jamii hii ambayo ni dira ya Simba au ni dira ya ligi, kwamba je, ligi inakwenda kutoa taswira ya aina gani hasa kwa Simba? Kwa sababu kama Simba ikipata matokeo chanya mbele ya Young Africans kuchukua ngao ya jamii, heshima ya magoli itaanza kuonekana, heshima ya Babla itaanza kuonekana. Lakini Simba ikifungwa ngao ya jamii, Babla na magoli ambao wanazungumzwa sana na wanasimba wataonekana ni watu wa kawaida mno Simba Sports Club, na tutaanza kurudi pale pale, watu wa kwenda Iringa kaburini kulia kwa bahati mbaya. Kwa nini? Wanakosa kitu ambacho wanachokihitaji cha kunyanyua makombe. Misimamo yako binafsi ni ya kwako wewe. Wanasimba wanataka makombe.
Ndio.
Licha kuwa wanasimba hata waongelee positive size wanakuwa nao jitambui. Kwa nini? Ni kwa sababu ya maisha ambayo wamezoea ya kupata taarifa kwa umma, kocha akafukuzwa, vikombe amechukua Yanga. Unaelewa? Kwa dira sahihi kwa Simba ni kuchukua ngao ya jamii. Ikitokea Simba hii imefungwa tena goli 3 sasa hivi ngao ya jamii, 3-2 bila ngao ya jamii.
Ndio.
Mo atasema nilijua tunabaki nikakaa pembeni. Kwa nini? Simba inapaswa kwenda kupunguza makosa. Simba inapaswa kwenda kutumia nafasi. Simba inapaswa kwenda kumiliki game na kuwin match mbele ya Young Africans. Swali, inawezekana? Kwa sababu moja kati ya siri kubwa sana kwa Yanga ni kuwa na idadi kubwa ya viungo washambuliaji ambao wana uwezo bora wa kukaba kama Yanga hawana mpira. Ndio tofauti wa Simba na Yanga. Yanga ina wachezaji ambao wote wana mizania. Wakiwa na mpira una enjoy, wakiwa hawana mpira ni haraka sana kwenda kukunyang'anya we mpinzani. Simba ni wazuri wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira manyaka unasema Masai kanyang'anywa Simba, si ndio? Na shuka kanyang'anywa, mtaokota makopo nchi nzima kwa sababu yupo mtupu.
Maema ni mzuri sana akiwa na ball. Mpanzu ni mzuri sana akiwa na ball. Hali kadhalika kwa Kibu Dennis.
Ndio.
Ukiangalia kadri ambavyo siku zinavyozidi kusonga, ubora wa Kibu Dennis kwenye kukaba umepungua. Ubora wa Kibu Dennis anapokutana na timu ambayo imecheza compact kama haina mpira, Kibu anapotea. Kwa sababu gani? Kibu ni mzuri sana kucheza open game. Mpanzu ni mzuri sana kucheza open game. Maema hali kadhalika. Sasa ikitokea amenyang'anywa na watu ambao wana uwezo mzuri wa kuweza kutumia nafasi, shaka yangu mimi katikati pale kwa Simba pale, na uona uchochoro mkubwa sana pale kwa kina Roshaina pale. Roshaina kwa kina Roshaina Derox Roshaina pale katikati pale.
Rushine De Reuck.
Kwa nini? Wale wote akili nataka mwili hautaki. Kwa nini?
Kivipi?
Spidi yao ya kuzuia mashambulizi ni ndogo. Timing yao ya kuzuia mashambulizi ni ndogo.
Lakini hatujawaona wakicheza.
Kwani Shamona brother zako hujawaona wewe?
Au tumewaona?
Achana na wewe ambaye amecheza mechi nane Afrika Kusini, Roshaina huyo. Achana huyo. Akikutana na watu ambao wana press, wana nguvu, wana press, wanakulazimisha ufanye makosa. What next? Bado unakuja kuona wanasimba mpaka dakika hii wanajua matatizo ya Abdulrazak Hamza, wanajua matatizo ya Chamou Karaboue. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Timing na uwepesi, agility yao ni ndogo. Sasa unapokutana na watu ambao wakikunyang'anya katikati mpira wako kwako, manake bila dua na sala utoboe hiyo mechi.
Nimeona mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanasema mechi ya Ngao ya Jamii ndio ambayo itaenda kutoa taswira ya msimu mzima kwa upande wa Simba utakavyokuwa, kwa maana watakavyocheza na Yanga ndivyo ambavyo wanaweza wakawa na matumaini na klabu yao au wasiwe na matumaini na klabu yao kwenye upande wa kuchukua vikombe. Itakuwa ni sahihi wao kuanza kuamua hivyo ambavyo wanavyoanza sasa hivi kwamba kuwa na matumaini na klabu au wasiwe nayo baada tu ya mechi moja?
Wanasimba wana haki ya kusema kwamba wakipata matokeo chanya ni dira bora sana kwao, wana haki hiyo, sawa. Lakini kama Simba isipopata matokeo chanya, nguvu moja haipo tena. Huo ndio uhalisia, nawaambia wanasimba. Kama wakikosa kupata matokeo chanya kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, Yanga bingwa mechi 5 mkononi, huo ndio uhalisia. Kwa sababu Ngao ya Jamii hii, matokeo sahihi kwa Simba yatakwenda kurejesha nguvu moja pamoja na viongozi wao.
Ndio.
Lakini ikitokea matokeo sio chanya kwa Simba, nguvu moja haipo, inahamia daima mbele nyuma mwiko. Unaelewa vizuri eh? Yanga inaweza ikafungwa Ngao ya Jamii na ikawa bingwa wa ligi kuu. Simba inaweza ikashinda Ngao ya Jamii na isiwe bingwa wa ligi kuu. Lakini Simba ikifeli Ngao ya Jamii haiwezi kuwa bingwa wa ligi kuu. Kwa nini? Ubora wa kutoka mechi moja kwenda nyingine. Yanga wana kikosi kipana cha wachezaji, Simba wana kikosi finyu. Na niombe waamuzi msimu huu wasivurunde game, tupate quality ya hizi timu. Utakuja kuyaona mengi ambayo hukutegemea. Ligi ijaanza, kuna mchezaji anapancha mwili mzima, wategemea nini hapa? Na nilisema mapema kabisa, umakini wa kufanya usajili sahihi unahitajika. Kwa Simba kushinda Ngao ya Jamii ni bonge moja la stori kubwa na itawaleta pamoja wana Simba. Lakini Simba ikifungwa hapo utasikia Mangungu watufai. Na Simba ikifungwa utasikia Babla na nani. Mimi nawaambia leo kweli, nawakumbusha kupitia Kishamba. Babla wakati yuko Simba, Yanga mbovu chakali. Sawa? Huyu Magoli sio mgeni Simba.
Ndio.
Huyu Magoli ashawahi mpaka dakika ni mshauri wa Mo Dewji. Huyu Magoli kwenye kipindi ambacho Yanga inachukua ubingwa, huyu ndiye alikuwa mwenyekiti wa bodi huyu. Huyu ndiye aliwaleta kina Papa Ousmane Sakho huyu. Yanga anachukua ndoo. Uongo kweli? Kwa sio mgeni. Na wanasimba wanapaswa kujiuliza kwa nini viongozi wao wanabadilisha, wanapita korido hii, ukapita chooni, ukapita sebuleni, ukapita wapi? Uongozi wako uko vile vile. Injinia, Arafati, kamati tendaji na washabiki wako vile vile. Kwa nini? Mfumo.
Mifumo.
Leo nalisema kwa mara ya mwisho kupitia Kishamba, Ili Simba wakae katika slogan ya nguvu moja, mchakato wa mabadiliko uvunjwe haraka sana, wauanze mpya upya. Na katika kuuanza upya, mwenyekiti ambao wanamchagua kutoka upande wa wanachama ndo awe final say kwenye mikutano ya Simba au kwenye vikao vya Simba vya kimanagement. Lakini kama mwenyekiti aliyechaguliwa na wanachama akiwa anaingia kwenye vikao anaitikia kama dua, amin, Yanga bingwa mpaka 2030.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Bwana, huyo ni mchambuzi wa soka nchini, sio mwingine huyo ni chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILEE. Umemsikia hapa amegusia swala la Taifa Stars kuhusiana na wadau wengi kuonekana kama tayari wameanza kumkataa kocha Hemed Morocco. Amegusia, amesema tuendelee kumpa muda kwa sababu Hemed Morocco ni kocha mzuri na kocha pekee ambaye amewezesha Taifa Stars kufuzu michuano ya AFCON. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tulikuwa na Morris. Tukutane tena wakati mwingine.